TFF nawaita mara ya kwanza, TFF nawaita mara ya pili, TFF naita mara ya tatu. Kama mnaziona Simba na Yanga ni timu special, maana wachezaji wao ni wa dhahabu au wa shaba, tunaomba mwapangie ligi yao, au sio? Tunaomba, mimi binafsi naomba mwapangie ligi yao special ambayo itakuwa na timu mbili, itakuwa Simba na Yanga wanacheza ligi yao kila baada ya siku 5, wanacheza kama ni mechi 20 au mechi 30, wacheze wenyewe kwa wenyewe. Alafu sisi timu nyingine ziendelee na ligi ya kawaida hii ambayo timu za hovyo hovyo mnazoziona nyinyi za hovyo zicheze ligi yao. Alafu hawa wakubwa hawa special muwape ligi yao wacheze. Sasa wataangalia sasa nani kafunga mwenzake mechi nyingi, nani ana alama nyingi, kama mfano na magoli, wataangalia magoli, watatunga mwatungia kanuni zao. Nyie ndio mnatunga kanuni. TFF nyie, sijui bodi ya ligi sijui wapi nyie. Mpe Yanga na Simba mechi zake wacheze, wauane wenyewe kwa wenyewe. Sababu haiwezekani timu zote za ligi hii zinacheza saa 8. Sawa? Simba acheze saa 8, Yanga acheze saa 8. Simba akisema uwanja huu mbovu sichezi, achezi. Yanga akisema uwanja huu mbovu sichezi, achezi. Lakini hawa wenzangu na mimi wengine wote hawa wanacheza uwanja wowote. Sio kama nielewa nyie TFF nyie. Kwa uspecial huo tunaomba muwape Simba na Yanga ligi yao wacheze. Bingwa apatikane kwenye hizo timu mbili, Simba na Yanga wanabadilishana, kama msimu huu Yanga, msimu ujao Simba, msimu ujao kama mmoja akiwa mbovu mbovu sana, mmoja mguze mwenzake hivyo hivyo. Hizi timu nyingine ziendelee na ligi yao, kwa sababu hizi timu nyingine ni timu ambazo zinaonekana hazina manufaa yoyote kwenye mpira wetu, au mbele ya Simba na Yanga zinaonekana kama vichekesho. Sasa ziendelee kuchekesha zenyewe kwa wenyewe huku zicheze Azam, sijui Singida, TRA, sijui Pamba, sijui Namungo, sijui Fountain Gate, sijui hizi zicheze ligi yao, Simba na Yanga zicheze ligi yao kwa mujibu wa nyinyi mnavyoona, kwa sababu hata ukienda ligi nyingine mfano England unakuta Manchester United anacheza saa 8, Man City anacheza saa 8, Barcelona wanacheza mchana, sijui hamna cha jiografia, sijui hamna cha nini. Kuna usawa wa timu zote, timu zote ziko sawa. Unaona kabisa ile treatment ya timu zote ni za ligi kuu, ni za ligi kuu. Kama timu ligi daraja ya kwanza inatreatiwa daraja ya kwanza, Champions League, Championship ni Championship, yapata treatment ya Championship. Lakini Simba na Yanga zinaonekana zenyewe wachezaji wao sio binadamu wa kawaida. Sasa kama ni hivyo, muwape ligi yao wacheze special, timu mbili tu. Alafu sisi wengine mtuache tufuatilie ligi yetu huku ya timu zilizobakia hizi ambazo hazina maana yoyote, ambazo wao wazisajili, bajeti yao ndogo. Hizi Azam na timu nyingine Singida, sijui Pamba, Coastal, hizi zicheze ligi yao. Maana mpaka Azam pia amewekwa kwenye kundi la huku timu ya ovyo pia. Mpaka Azam pia inaonekana timu ya ovyo. Maana Azam pia nao wanacheza saa 8 unajua. Na wawekezaji wao wote wanacheza saa 8. Sasa hizi timu mbili tu. Hao watu wanafanya hivi kwa makusudi na wanajua hatuna cha kuwafanya, na waandishi wa habari tumenyamaza, wachambuzi tumenyamaza, watu wa mpira tunajiita tumenyamaza, tunaongea vitu ambavyo ni nonsense, tunaacha vitu ambavyo vinaharibu taswira na picha ya ligi yetu. Hii ligi imetoka mbali, watu wamepambana, wamefika hapa ilipo. Wadau, washikadau wote, stakeholders wote, vilabu, mashabiki, wawekezaji, sijui TFF na wao pia siwezi kuwanyima credit, japokuwa na wao ndio wanafanya ujinga. Sasa kwa nini watufanyie, kwa nini wafanye ujinga? Kwa nini upuuzi huu unaendelea? Yaani kwa nini watu hawasemi? Na kama watu wanasema, kwa nini asichukuliwe hatua? Ndio maana zinazuka taswira hizi timu zinanunua mechi. Hizi timu zikisema Hatufanyi kitu fulani, hatufanyi. Haijalishi kanuni inakubali, haijalishi kanuni inakataa, haijalishi sheria inakubali, haijalishi sheria inakataa. Ni kwa sababu wanajua wanadekezwa, zinadekezwa hizi timu. Basi kama wanataka kuwadekeza zaidi, mwapeni ligi yao wacheze. Sisi hatuwataki. Tunataka mpira, tunataka ligi ambayo inaendeshwa kwa fairness, fair play. Kama wao wamewekeza, wao wana mashabiki wengi, wao wana uwezo wa kushinda mechi, washinde mechi, lakini tuwe na fair tu. Mnakera sana TFF, mnakera sana.